Kuna msemo wa Kiswahili unaosema hujafa hujaumbika, ikiwa na maana kwamba leo unaweza kuwa mzima na kesho likatokea tukio la kukufanya uingie kwenye kundi jipya la uumbaji, hasa ulemavu. Na hii ni kwa sababu tunaamini hakuna mtu anayependa kuwa mlemavu au mwenye kasoro fulani. Hivyo mtu yoyote mwenye kasoro anatakiwa kutendewa vema kama walivyo watu wengine. Huu tunaita ubinadamu, lakini sivyo ilivyokuwa huko Marekani katika miaka 1867 mpaka mwaka 1974, ambapo kulitungwa sheria ambazo hazikuwa rafiki kwa watu wenye kasoro mbalimbali za kimwili. Sheria hizi ziliitwa Ugly Laws au sheria za watu wabaya, yaani wale wote walio na kasoro katika miili yao kama vile ulemavu, sura mbaya au iliyo na makovu makubwa kama ya moto na magonjwa mengine hawakutakiwa kuonekana katika maeneo ya hadhara. Wakati pekee waliotakiwa kuonekana hadharani ni pale tu walipokuwa wakitolewa mifano hadharani ili kuwaelewesha watu makundi ya watu ambao hawatakiwi kuonekana hadharani. Huko Uingereza, sheria hizi zilianza kutumika mwaka 1729 na adhabu zilikuwa zikitolewa kwa wote waliokuwa na kasoro hizo na wakaonekana hadharani. Haikujalisha kasoro hizi zilikuwa za kuzaliwa au la, adhabu ilikuwa pale pale na mara nyingi ilikuwa ni faini ya kutoa pesa. Kwa mara ya kwanza nchini Marekani, sheria hii ilipitishwa katika eneo la San Francisco na baadaye ikasambaa maeneo mbalimbali Marekani na nchi nyingine kama Ufilipino. Baada ya sheria hizo kudumu kwa takriban karne nzima, katika miaka ya 70, harakati zilianza kubadilisha sheria hizo na watu mbalimbali walijitokeza na kuzipinga na kuwatetea watu wenye ulemavu. Mpaka hivi leo sheria hizo hazipo. Asante kwa kutazama video hii. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, walikuwa wakifanya sawa kuwazuia watu wenye ulemavu wasionekane hadharani? Na je, umesubscribe Bongo Fasta? Kama bado, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.